Hivi Kaka Roy, wasanii wa muziki na tamthilia na filamu huwa muda fulani tunaona kwenye kazi zao za sanaa wanakaza sana na kuongea maneno kama gangsters. Hivi kwenye maisha ya asilia huwa wanaishi hivyo? Ni vidume kama tunavyowaona kwenye ma TV? Asi kweli hakuna mwanamume dhaifu nyuma ya pazia kama mwanamume msanii au superstar. Ndo ananunua mapenzi, ndo trick, ndo analilia wanawake, ndo analilia nyashi. Huku analilia nyashi, huku anavuta bangi anakohoa. It's normal. Yaani behind the scenes hamna hamna. Hii frame iko kwenye TV tu. Ndio maana kakaangu JB nakushukuru, uliwahi kusema wewe unapenda mwanamke anayekukimbiza kimbiza na kukutimua because you knew you are nice. Na kweli kwenye tamthilia zako nimeona umechukua wanawake wote ambao vichwa vyao mkaa.
Anamaanisha nini anaposema mwanamke kukimbiza kimbiza?
Yaani JB anataka hivyo ili umboost starter.
Yaani anamaanisha nini? Ah.
Homi wa makumbusho ni kwa nini wanaume wengi ni very emotional. Wanaume wa siku hizi wanachukulia vitu kihisia, wanaongozwa kihisia, wanaumia because jamii imemdanganya mwanamume show feelings. Show kwamba Lulu amekuumiza. Show kwamba you miss Lulu. Show emotions. Cry. My friend, I'll only cry if my president die or my father or my mother. Yani mwanamume onyesha hisia on specific occasions. You know somebody very celebrated in the society. Somebody you love or adore, worship. Hivyo. Lakini aonyesha hisia.
Asililie kizembezembe.
Hapa hapana tena unalia nyashu kuna koa.
Anamlilia mwanamke wake.